Ikiwa Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinakumbwa na mabadiliko ya bei za mafuta, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imetangaza beikikomo za bidhaa za mafuta ya petroli hapa nchini, ambazo bei hizo zitaanza kutumika kuanzia leo siku ya Jumatano tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2023. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa EWURA Dr. James Mwainyekule, imeeleza mabadiliko hayo yanatokana na kupanda kwa gharama za mafuta katika soko la dunia hadi kufikia asilimia 21, gharama za uagizaji wa mafuta hadi asilimia 62 na maamuzi ya kisiasa katika nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi OPEC. Bei hizi za mafuta zitabadilika katika maeneo mbalimbali ikiwemo miji, wilaya na mikoa mbalimbali, ambapo miongoni mwa mikoa na miji hiyo ni kama ifuatavyo. Tukianzia jijini Mwanza, petroli ikiwa ni 3363, diesel ikiwa 3409 na mafuta ya taa ikiwa ni 3093. Jijini Dar es Salaam petroli itakuwa inauzwa kwa shilingi 3213, diesel ikiwa ni 3259 na mafuta ya taa yakiwa ni 2943. Arusha petroli ikiwa ni shilingi 3297, diesel ikiwa ni 3343 na mafuta ya taa ikiwa ni 3027. Geita petroli ikiwa ni 3378, diesel 3425 na mafuta ya taa ikiwa ni 3109. Iringa petroli ikiwa ni shilingi 3277, diesel 3323 na mafuta ya taa ikiwa ni shilingi 3007. Katavi petroli ni shilingi 3370, diesel ni 3417 na mafuta ya taa ikiwa ni 3101. Kigoma petroli ikiwa ni 3375, diesel ikiwa 3422 na mafuta ya taa ikiwa ni 3106. Kwa Mara na Musoma petroli ikiwa ni 3378, diesel ikiwa ni 3425 na mafuta ya taa ikiwa ni 3109. Jijini Mbeya petroli ni 3320, diesel ikiwa ni 3366 na mafuta ya taa ikiwa ni 3050. Morogoro petroli ikiwa ni shilingi 3238, diesel ikiwa ni 3284 na mafuta ya taa ikiwa ni 2968. Mtwara petroli ikiwa ni 3285, diesel ikiwa ni 3332 na mafuta ya taa ikiwa ni 3016. Shinyanga petroli ikiwa ni 3342, diesel ikiwa ni 3388 na mafuta ya taa ikiwa ni 3072. Simiyu na Bariadi petroli ikiwa ni 3360, diesel ikiwa ni 3406 pamoja na mafuta ya taa ikiwa ni 3090. Mkoani Singida petroli ikiwa ni 3303, diesel ikiwa ni 3350 na mafuta ya taa ikiwa ni 3034 91. Huku mkoani Tanga petroli ikiwa ni 3259, diesel ikiwa ni 3305 pamoja na mafuta ya taa kuwa 2989. Mkurugenzi wa EWURA amesema EWURA inapenda kuwakumbusha wafanyabiashara wa bidhaa za mafuta kwa jumla na rejareja pamoja na jamii kuzingatia yafuatayo. 1. Beikikomo za bidhaa za mafuta ya petroli kwa eneo husika zinapatikana kupitia simu za mkononi kwa kupiga namba nyota 152 nyota 00 alama ya reli na kisha kufuata maelekezo. Huduma hii ni bure na inapatikana kupitia mitandao yote ya simu za mikononi hapa nchini. B. Kwa mujibu wa sheria ya mafuta ya mwaka 2015 kifungu namba 166, bei za mafuta ya petroli zitaendelea kupangwa na soko. EWURA itaendelea kuhamasisha ushindani kwa kutoa taarifa za beikikomo za bidhaa za mafuta. C. Kampuni za mafuta ziko huru kuuza bidhaa za mafuta ya petroli kwa bei ya ushindani isipokuwa bei isiyozidi bei ya kikomo au kuwa chini ya bei iliyoruhusiwa kama zilivyokokotolewa kwa mujibu wa kampuni za EWURA za kupanga bei za mafuta za mwaka 2023. D. Vituo vyote vya mafuta vinatakiwa kuchapisha bei za bidhaa za mafuta katika mabango yanayoonekana bayana yakionyesha bei za mafuta, punguzo, vivutio vya kibiashara vinavyotolewa na kituo husika. Pale ambapo inawezekana kuchagua, wateja wanaruhusiwa kununua bidhaa za mafuta katika vituo vinavyouza mafuta kwa bei nafuu zaidi ili kushamirisha ushindani. Ni kosa kuuza mafuta bila kuweka mabango ya bei inaonekana vizuri kwa wateja. Adhabu kali itatolewa kwa kituo husika kwa kutotekeleza matakwa ya kisheria kwa mujibu wa kampuni husika. Na mwisho kusema kwamba wauzaji wa bidhaa za mafuta ya petroli wanatakiwa kutoa stakabadhi za mauzo kutoka kwenye electronic fiscal pump printers, na wanunuzi wahakikishe wanapata stakabadhi hizo za malipo zinazoonyesha jina la kituo, tarehe, aina ya mafuta yanayonunuliwa na bei kwa lita. Stakabadhi hizo zitatumiwa kama kidhibiti kwa wanunuzi wa mafuta endapo kutajitokeza malalamiko ya kuuziwa mafuta kwa bei ya juu kuliko beikikomo au kuuziwa mafuta yasiyo na kiwango cha ubora unaotakiwa.
Stakabadhi hizo pia zitasaidia kurahisisha ukusanyaji wa kodi za serikali zitokanazo na mauzo ya bidhaa za mafuta ya petroli. Endelea kukumbusha kutufuatilia katika page zetu za Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Yuboxtv, na hapa YouTube usahau kusubscribe. Mimi ni Akila Yolam.
Yuboxtv.
Yubox TV, we empower the future.